Shirika la Afya Duniani WHO limesema watu wawili wamefariki dunia nchini Ghana kutokana na virusi hatari vya Marburg ambavyo husababisha ugonjwa wa Ebola. WHO inasema uchunguzi uliofanyika kwa watu hao nchini Ghana umeonyesha walikuwa na virusi hivyo, lakini uchunguzi zaidi utafanyika nchini Senegal kabla ya kuthibitisha rasmi iwapo walikuwa na virusi vya Marburg au la. Taarifa ya WHO imesema wagonjwa wawili kutoka eneo la Ashanti walikuwa na maumivu ya kutapika na kuumwa na kichwa pamoja na kuendesha na baadaye wakafariki dunia. Iwapo visa hivi vitathibitishwa, basi utakuwa mlipuko wa pili kuripotiwa Afrika Magharibi baada ya kutokea kwa mlipuko mwingine mwaka uliopita nchini Guinea, WHO ikisema tayari imejiandaa iwapo patatokea mlipuko wa virusi hivyo. Pamekuwa na visa vya virusi hivyo barani Afrika tangu mwaka 1967, vingi vikiripotiwa kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki.